Haya basi, tuangazie mashindano ya wanasheria na wale ambao wanahusika sana kwenye mahakama zetu, chama cha LSK pamoja na majaji na mawakili ambao walikuwepo kwenye mashindano ya Justice yaliyofanyika katika eneo la Embu. Wanasema kwamba ni nafasi mwafaka kwa miungano yote kuja pamoja ili kutafakari na kuangazia yale ambayo wamefanikiwa kufanya kwenye mahakama zetu, na kwa hivyo wametumia michezo kuwaleta pamoja na kushirikiana pamoja ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka kotini na nje ya mahakama.
Over the years, the LSK has worked well with all the courts and has demonstrated unwavering commitment to enhancing our professional lives through various initiatives, and the Justice Games is a shining example of such efforts. The annual event is more than just a series of sports activities. It is indeed a celebration of unity and the spirit of fair play within the profession. It brings together stakeholders involved in the administration of justice, from judges and magistrates to the Office of the Director of Public Prosecutions.
Tumekusanyika kujumuiana na pia kuwasiliana katika michezo tofauti tofauti, michezo ya soka, neti, kuvuruta kamba, mengineo. Mimi sina habari kwa sasa ni gani, lakini mwakani kila mwaka huwa tuna michezo kama hii ambayo tunajumuika kama mawakili kunyorosha misuli na pia kuwajibika kama wanachama wa sheria Kenya.
We are having the Justice Games, and several sports are being played, and our theme is fair play and where justice meets sports. So it's an opportunity for advocates to come together from all the different branches around the country that we can debrief, play hard because we work hard. And in our endeavor to serve the country, we also take care of the health of our members, and which includes ensuring that we engage in various sporting activities to keep healthy, to keep strong, and also take some time to debrief.
Haya basi, tunapumua kidogo, tukirejea nitakutaarifu kilichotokea.